Kama kawaida, naamini tumekuwa tukiendelea kujifunza na siku ya leo tunaendelea kama kawaida. Naitwa Melkiadi Oreje. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tasnia ya filamu kupitia uigizaji unapiga hatua. Tunaona kwa watu waliotangulia wameifanya sanaa yetu imefika sehemu fulani, lakini mwisho wa siku badala ya kuendelea imestuck somewhere. So sisi lengo ni kunoa. Haimaanishi kwamba labda sisi wengine labda tumesoma sana, lakini tunaamini kwamba elimu ndogo ambayo tulionayo inaenda kuwasaidia hata wale ambao hata shule hawakwenda kabisa, ili kuweza kupata kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Sasa mimi siku ya leo, au kitu ambacho ningependa kukisema kwamba vitu ninavyovifundisha, inawezekana kuna vitu vingine utavikuta darasani, kwa maana kwamba ukienda chuo popote unaweza kuvikuta, au ukienda TASUBA au anywhere. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kwangu. Unajua mimi huwa ni kitu leo mara pili ninasema mimi in nature mzungu simpendi, cha kwanza. Alafu mimi ni mbishi, yani ubishi wangu ni kwamba kama mzungu aliweza kukuja na jambo fulani, yule ni binadamu, kwa hata sisi pia ni binadamu. Ndio maana kuna wakati mwingine huko mbeleni tukija kujifunza swala la uandishi wa miswada au uandishi wa script, unakuta mtu anakuambia bwana, unajua kuandika script ndio, unatumia software gani? As if software ndio ndicho kinachoandika script. Anasahau kwamba yeye ndo ana direct software iweze kufanya kitu gani. Kwa kikubwa kwenye sanaa, amini kile kitu ambacho kinakupa matokeo ambayo wewe unayategemea. Haijalishi aliyekuambia ni mzungu au ni Mswahili. Kama wote nje yetu hapa tutakiwa twende Kariakoo, mimi nikapita Mbezi, ya Goba, au mwingine akapita Mbezi ya Segerea, wherever, lakini kumbe target ni kufika. Inawezekana njia hii ikawa ina changamoto hizi, njia hii changamoto hizi, lakini mwisho wa siku ni sana leo ambapo tunasema kwamba tuna madhehebu mengi sana, lakini Mungu ni mmoja, lakini hakuna mtu anayenyoshea kidole dhehebu la mtu mwingine. Ile swala la imani, wote tunamwabudu Mungu mmoja. Ndivyo ilivyo, sanaa tunaojifunza ni sanaa moja. Kwa hiyo no matter kwamba wewe njoo pita wewe ndo na mimi nipite. Kwa hiyo na kitu ambacho nikuja nacho ambacho ningependa niweze kushare na wewe msanii mwenzangu au director mwenzangu, ambacho pia iweze kutusaidia. Kumekuwa na auditions mara nyingi, na wasanii walio wengi wamekuwa wakikosa nafasi katika audition, maybe kwa sababu ya kuna baadhi ya tips au rules ambazo wao wanakuwa hawazifahamu. Njia zipi ambazo ni muhimu au maswali yapi ya msingi ya kujiuliza? Leo nitakupa maswali matano muhimu. Why? Maswali matano muhimu ambayo jiulize hasa pale ambapo unapokuwa kwenye mazingira, either uko audition au tayari umeshapewa scene unatakiwa kuact, au uko location kwa kwenye set unataka kufanya. Mambo ya msingi matano kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, unapoambiwa kufanya kitu chochote, cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba ujue uko wapi. Umepewa sini kwamba naomba wewe cheza hapo kama mwalimu mkuu, uko ofisini, mtoto amekosea hili wala lile. Sasa unaanza kuact, ukishasahau kwamba uko wapi, utashangaa unaanza kuleta mazungumzo ya chumbani, kumbe ulitakiwa uzungumze mazungumzo ya shuleni. Ndio maana shuleni kwa waliosoma Kiswahili kuna vitu wanasema lahaja, kwamba kuna lugha ya sehemu husika. Kwa ukishajua, ukishajiuliza kwamba hiki ninachokifanya niko wapi, hii scene inachezwa wapi, ni sokoni. Kama ni sokoni, matendo yangu, lugha nitakayoitumia na body language yangu iendane na aina ya mazingira ya eneo husika ambapo nipo. Nafikiri tunaelewana. Jambo la pili, ujiulize kwamba una mahusiano gani na mazingira hayo. Nini mahusiano yako wewe na mazingira? Je, wewe ni mgeni kwenye mazingira hayo au ni mwenyeji kwenye mazingira hayo? Lakini pia kwenye kujiuliza mahusiano yako wewe na mazingira hayo au na sini uliopewa, mwenzio ambaye uko naye unacheza naye kwenye hiyo sini ni nani? Una mahusiano gani na yeye? Itakusaidia kujua. Unaweza kupewa sini uko sebuleni umekaa na mpenzi wako, muongee, unaanza kumbembeleza kama mtu anayembembeleza mama yake au kama dada yake. Kwa hiyo yote unapomjua kwamba mtu ambaye una act naye Una mahusiano gani naye? Yote yanakupa au yanakujenga kujua ucheze naye, uongee maneno yapi na usiongee maneno gani kwa huyo mtu ambaye unafanya naye. Jambo lingine la tatu, nini kinatokea? Nini kinatokea kwenye hiyo moment au kwenye kipande ulichopewa kucheza? Nini kinatokea kwenye hiyo scene? Umepewa scene ya kuubaka, umepewa scene ya kuiba, umepewa scene ya kufanya kitendo gani? Nini kinatokea? Ukishajua nini kinatokea, kuna swali litakuwa litaenda akilini, linatendeka kwa namna gani, ili body iweze kureact kile kitu ambacho kinachotendeka pale. Cha nne, hicho kinachotendeka kinatendeka kutoka wapi? Unakitenda wewe au anakitenda mtu mwingine, au amekitenda mtu mwingine, wewe umekuja kuletewa kama taarifa. Ndio jambo la nne la msingi kujua kwamba hicho kinachotendeka kinatendeka wapi. Na kitu cha tano, wewe sasa unatakiwa ufanye nini? Umeshajua kwamba uko wapi, una mahusiano gani na hapo eneo ulipo, au na huyo mtu uko naye, kitendo gani kinatendeka, kinatendeka kwa namna ipi, inatokea wapi. Na cha tano, wewe sasa kulingana na hayo yote ambayo umejiuliza, unatakiwa uplay kitu gani au ufanye kitu gani. Tumia hayo mambo matano, jiulize au maswali matano kabla ya kufanya jambo lolote. Unapopewa scene au umefika kwenye chumba cha audition, unaambiwa fanya kitu fulani, akili yako iwe sharp. Na ndio maana mafunzo ya mwanzo, masomo ya mwanzo tulisema msanii atakiwa awe na sifa moja kubwa, IQ kubwa, thinking capacity ya haraka sana, ili uweze kufanya vizuri. Na mimi una mengi ya kuanza kuniuliza. Naomba achia comment hapo chini kama kuna kipengele hujakielewa, ili kipindi kijacho basi niweze kuanza kujibu. Tuko pamoja. Goodbye.